Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa ya kukutana asubuhi ya leo. Wengi wangetamani na walitamani, lakini wengine wako hospitali, wengine wamekosa hata fursa ya kutoka kwenda kwenye shughuli kama tuliyopata sisi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini mbili, niseme sasa ambacho kimetukutanisha asubuhi hii. Wote tunajua uhamiaji haramu ni haramu katika nchi yoyote, na kitu chochote haramu ni haramu tu, huwa hakina uhalali. Na kwa mfumo wetu wa nchi, kama tujuavyo, tunapotoa fursa ya mtu kuingia kiharamu nchini, maana yake tunatoa fursa ya kujihatarisha kwenye mambo mengi, kiusalama, kiuchumi, kimaadili, kielimu, kiafya na mambo mengine kama hayo. Mtu yoyote anayeingia kiharamu, maana yake haingii kwa kufuata taratibu. Sasa hivi wenzetu Kongo wanasumbuliwa sana na Ebola. Ukimwona mwananchi anatoka Kongo anakuja huku kiharamu, anahamia nchini kiharamu, maana yake hawezi kupitia zile taratibu za kuangaliwa afya, kujiridhisha kama anaingia akiwa na changamoto ya Ebola au la, na kwa hiyo anaweza akawa ni tatizo kwa raia wenzetu wa Tanzania ambao watamkaribia, watashirikiana kwenye mambo kadha wa kadha. Lakini hawa haramu pia wanapokuja kiharamu, hauwezi kujiridhisha kama wanaingia bila silaha au na silaha. Huwezi kujiridhisha kama wanakuja wakiwa na vitu ambavyo ni hatarishi kwa nchi yetu au hawaji navyo. Na kwa hiyo kwa kuingia tu kiharamu, maana yake kila wanachokuja nacho wanakuja nacho kwa siri, kwa kificho, na kutengeneza mazingira rahisi ya kuhatarisha usalama wa nchi yetu, kuhatarisha uchumi, kwa sababu uchumi ni usalama, is about security. Kuhatarisha afya, afya ni usalama. Kuhatarisha mfumo wa elimu yetu, elimu ni usalama. Kila kitu kwenye hiyo kinajenga kwanza kwenye msingi wa usalama. Sasa nipongeze sana uhamiaji, kwanza kwa kuona umuhimu wa kulichukulia jambo hili kwa uzito wa pekee. Sisi ni mashahidi, wilaya ya Kinondoni ni miongoni mwa wilaya zilizoathiriwa sana na changamoto ya wahamiaji haramu, na moja ya mfano wa kweli ni changamoto inayotupitia leo kwenye kata ya Mabwepande. Hawa watu kwa rekodi ambazo tunazo, wameenda kule, wamejitengenezea himaya kule, wanamiliki ardhi, wanafanya vurugu, wanavamia maeneo ya watu, wanayagawa na kuyauza kiharamu hivyo hivyo. Matokeo yake tunatengeneza tatizo na changamoto ambayo huko mbeleni kuitatua inaweza ikawa ni shida kubwa. Tunajua raia wa kigeni kisheria haruhusiwi kumiliki ardhi nchini, lakini tumekuwa tunadekeza dekeza hivi kamtindo hako kama mtu anaingia anakwenda kiharamu hivyo hivyo. Na sasa hivi wanatumia, wakienda kwenye makambi kwanza wanahakikisha wanajifunza Kiswahili vya kutosha, alafu wanachoropoka wanashuka huko. Nipongeze sana idara ya uhamiaji ngazi ya wilaya yetu na ngazi ya mkoa kwa kazi kubwa ambayo kwa kweli mmeifanya kwa kipindi cha mwaka huu mmoja. Kwanza kuwatambua, kitendo cha kuwatambua watu hao kinaleta faraja kwamba tumejiandaa vya kutosha kufikia mahali fulani. Lakini hatua ya pili, kuanza kuchukua hatua hatua kwa hatua kuhakikisha hayo yanafika mwisho. Juzi nilikuwa nataniana na mtu mmoja, mchungaji mmoja kanitumia clip. Anasema ye mchungaji ametoka Kongo, ana wake watatu, wanapendana sana, na wao wanasema wako kwenye mchakato wa kumtafutia mume wao mke wa nne, alafu ni mchungaji.
Nimesema hapa tunaweza tukamruhusu mtu akaingia hapa akajenga uharamu ukawa uharamu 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 mpaka kwenye kila kitu anachokifanya. Sisi wote hapa tupo Wakristo, tupo Waislamu. Mfumo wetu wa Kikristo unathibitisha mfumo ulivyojijenga na maadili yake. Anapotokea mchungaji na watu wote wanaamini mchungaji ndiyo kinara au ndio dira ya wafuasi nyuma kumfuata. Anasema eti ana wake watatu na wake zake wako kwenye mchakato wa kumtafutia mke wa wanne. Hajaharibu kizazi na jamii yetu. Alikuwepo Kibwetere, alitengeneza akatengeneza wafuasi walikuwepo wale walishawishiwa wakaenda airport bila passport, wanaenda wapi? Sasa na huyu leo hawezi kushawishi waumini wake wote wakaamua kuona aha, hii ndio style. Kama mchungaji yuko hivi na sisi ngoja tutengeneze mazingira. Huku nyuma hajatuharibia. Lazima tujifunze, hajaharibu hii jamii. Kwa sababu watu wengine wakimuona mchungaji, wakimuona shekhe, huyo ndio kila kitu kwao. Sababu anachowalisha kinajijenga kwenye mfumo wa imani, hakijijengi kwenye mfumo wa mwili wala wa muonekano wa kawaida. Kwa hiyo ni lazima tufike mahali tudhibiti. Na mimi niwapongeze, najua mnachoendelea, niwapongeze sana. Mwendo ni huo huo, hamna kucheka na watu ambao ni wahovyo. Ni lazima kudhibiti ili tujenge msingi wa kwenda mbele tukiwa salama. Twende kwenye masuala ya afya. Hao wahamiaji haramu wakijaa eneo, kwa mfano unaweza ukawa nao 1000 wako kwenye wilaya ya Kinondoni. Sasa hivi sisi dawa zote zina exemption, zina ruzuku ndani. Tunaziuza kwa bei ya ruzuku, dawa zote za binadamu. Pamoja na kwamba ukienda kuhudumiwa unahudumiwa kwa bima, lakini dawa zote zinauzwa kwa ruzuku. Ile ruzuku ni kwa ajili ya Watanzania. Sasa wako watu 1000 hapa wanafaidi ruzuku ya Watanzania kwa jasho la Watanzania, wakati wao wananchi yao walitakiwa waende wakanufaike huko. Tukilea watu wa namna hii, maana yake tunajiingizia kubeba mzigo usiotuhusu. Sijui nimeeleweka. Na hawa watu tukienda kwenye sensa, wao hawahesabiwi kama Watanzania. Tukisema tuko milioni 50, milioni 45, maana yake they are not part and parcel ya hao milioni 50 au 45. Na kwa hiyo wanaenda kutengeneza mazingira. Tunaposema tuna tracer medicine kwa sasa hivi kwenye vituo vyetu kwa 97%, maana yake kwa uwepo wao tu zinashuka zinakuwa 95, 94 au 93. Na kwa hiyo tunapunguza uwezo wetu wa kuwahudumia wananchi wetu, kwa sababu kuna watu walioingia bila taarifa, bila utaratibu, na wapo wananufaika keki, wanajinufaisha kwa keki ya Watanzania. Wito wangu na maelekezo, maana watendaji, najua bado tuna joto lile la jana wakata, lakini na watendaji wa mitaa, nyinyi kwa mliofuatilia yale mafunzo kuanzia katibu mkuu mpaka mwisho, Mheshimiwa Rais aliyoyasema jana yalikuwa ni mafunzo ya msingi sana ya kutambua majukumu yetu sote, lakini ya kwenu zaidi. Na sisi tunaongezea hapo tu kusisitiza kwamba hili jambo la wahamiaji haramu ni jambo lenye wajibu wetu wa moja kwa moja. Hawa wahamiaji haramu wapo kwenye maeneo tuliyopewa dhamana ya kuyasimamia na kutenda kwa ajili ya wale wanaoishi kwenye maeneo husika. Tukiweka seriousness, tukaweka commitment, hili jambo wala halihitaji uhamiaji kuteseka kwenda kufanya operation. Sababu wewe utawajua watu wako wote wanaokuzunguka. Utajua wageni ni wangapi na wenyeji ni wangapi. Ukishajua, kitachofuata ni kuchukua rekodi na kuziwasilisha uhamiaji. Uhamiaji wakiwa ofisini wanapata rekodi kupitia wewe, sababu wewe ni mwakilishi wa serikali. Serikali ni uhamiaji, jeshi la polisi, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, TRA na taasisi zote pale kwenye eneo la nini? La mtaa, pale kwenye eneo la nini? La kata, pale kwenye eneo la tarafa na pale kwenye eneo ya wilaya. Yaani mimi leo hawezi kuja mtu wa uvuvi nikamwambia unajua mimi niko TAMISEMI. Uvuvi ni part and parcel ya majukumu yangu kwa sababu ni majukumu ya nini? Ya serikali. Na mimi nasimamia shughuli zote za serikali. Maagizo yangu sasa kwenu. Jukumu la kwanza ambalo tunategemea mnaenda sasa kuanza kulifanya Ni kuwa na daftari la wakazi kwenye mtaa mzima, lakini na daftari la wageni wakazi. Maana yake wale pia ni wageni wakazi, wao wameingia kiharamu au kihalali. Uhalali na uharamu wake utajulikana baada sasa ya kazi itayofanywa na wataalamu, si ndio? Uharamu na uhalali utajulikana baada ya kazi ya nini? Wewe jua huyu ni mgeni, wewe muorodheshe mgeni, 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 mgeni mkazi, kwa sababu anaishi pale, ukazi wake unatokana na kukaa pale. Ugeni wake ni ule kwamba sio raia wa nini? Wa Tanzania. Sasa baada ya hapo ukiwaorodhesha wote, kinachofuata ni wewe kuchukua hatua ya nini? Najua ni basi haya au kule Ununio. Kuna nyumba wapo watu wa raia wa Malawi walikuwa wanaenda kabisa pale kufanya vikao Jumamosi. Uongo kweli? Sasa wewe mtendaji ulitakiwa ndio kuwa wa kwanza kwenda uhamiaji. Hawa hawawezi kuota. Unaweza ukakuta wako 40 au 30 hapa. Lakini kutembea tu kujua hapa inahitaji labda mwaka mzima ndio wanaweza wakafikia kila eneo. Kwa hiyo wito wangu mimi kwenu, tusaidieni kuanza hiyo, na ni lazima tupeane muda mfupi, mtengeneze madaftari hayo, mpitie nyumba kwa nyumba, mtambue wale kama ni house girl, kama ni house boy, ametoka ni mfanyakazi wa bustani na vitu vingine, ametoka nje ya nchi, orodhesha wote. Kwa sababu ikija sasa wakati wa operation inajenga msingi wa kutolewa adhabu za kisheria. Wakati akijiorodhesha yeye, kunakuwa na mazungumzo ambayo yanaweza kutengeneza mazingira ya kumruhusu arudi kwao kwa hiari. Na sheria ni msumeno, huwa hamna negotiation kwenye sheria. Kwa hiyo mimi ombi langu ni hilo na ni agizo, ninategemea baada ya mafunzo haya mtaenda kuifanya kazi hiyo kwa moyo, kwa uadilifu wa hali ya juu, ili kuitafuta tija ambayo tunaitegemea. Sasa niseme rasmi kwamba kwa maneno haya, sijui ni mafupi sana au marefu, nitegemee usikivu wa hali ya juu kwenye mafunzo mtayokwenda kuyapata. Karibuni kwa mafunzo na ninawatakia mafunzo mema. Asanteni sana, nimefungua kikao kazi hiki.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Tembelea website yetu au piga simu kupitia namba zinazoonekana kwenye screen. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.